Ndugu zangu, mengi yataelezwa na wabunge wenu watakapopita huko kuambia serikali ya Chama cha Mapinduzi mkirudisha madarakani nini tunakwenda kuwafanyia. Nalotaka kuahidi, tutaendelea na huduma zinazowagusa watu moja kwa moja: elimu, afya, maji, umeme. Hayo hayana mjadala, hayana mjadala mpaka tuhakikishe kila Mtanzania, kila mwanamufindi ameguswa na maji, lakini pia na umeme. Lakini kwa upande mwingine, kila mtoto wa Kitanzania awe anakwenda shule, na kama mnavyojua elimu yetu ni bila ada. Tutakwenda kwa mwendo huo huo, darasa la kwanza mpaka mtoto anamaliza form 6, na anapokwenda chuo kikuu mkopo atakuta tayari upo ili aende chuo kikuu. Ndugu zangu, nimesimama kupiga hodi ndani ya mkoa wa Iringa. Napigia hodi hapa Mufindi, hodi Iringa. Nawashukuru sana kwa kuniruhusu kuingia Iringa, lakini pamoja na kupiga hodi niombe kura. Niombe kura. Nikiombe kura Chama cha Mapinduzi. Na kwa takwimu nilizo nazo sina wasiwasi na Mufindi. Mufindi Kaskazini, Mufindi Kusini, sina wasiwasi nazo. Tunajua mtatupa kura. Lakini ili tufanikiwe, tarehe 29 mwezi wa 10, kila aliyeandikishwa atoke akapige kura. Na niwaombe sana viongozi wa matawi kule chini kuhakikisha kila aliyeandikishwa kwenye eneo lako mtoe akapige kura. Hapo ndipo tunaweza kusema Mufindi tumeitendea haki. Mufindi tunataka maendeleo yaje tena. Lakini msipotoka kupiga kura, mkiwapa vyama vingine nafasi waongoze, basi maendeleo yale yatakuwa yamepeperuka. Mufindi oye! CCM oye! Kwa ndugu zangu, naomba kura kwangu mwenyewe, naomba kura kwa rais, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja naye ni wabunge, na kwa hapa tulipo mbunge wenu David Kihenzile, bunge mteule, kiturudishia tafanya naye kazi vizuri. Lakini pia madiwani na wenyewe kawamiminieni kura kwa wingi ili tushirikiane nao kuleta maendeleo ndani ya jimbo hili.